Kilimo cha kawaida na kilimo shadidi kuna utofauti mkubwa sana. Kwa upande wa kilimo cha kawaida, tukiingia kwenye habari ya mbegu, mbegu natumia ni nyingi mno, plastiki 2 mpaka 3. Lakini kilimo shadidi kwa ekari moja natumia kilo 4. Kwenye uzalishaji upande wa kilimo cha kawaida, machipukizi yake hata kama umehudumia sana sana utapata 15, 20 mpaka 30 basi. Lakini shadidi unatoka kuanzia 70 mpaka 80, 90, kitu ambacho mpunga utakapo kuupata utapata pakubwa sana. Na utofauti wa mazao yake, ekari iliyopanda kwa kawaida umepata sana mwisho gunia 22, 23 mpaka 25. Shadidi ni kuanzia gunia 35 mpaka 45. Kwa hiyo kwa ujumla mtu anayelima shadidi na anayelima kilimo cha kawaida kwenye kipato watatofautiana. Aidha kama ni fedha baada ya kuuza mpunga, hata kipato chenyewe cha mpunga wenyewe ni kilo zile 120 kila gunia, lakini mwenye 45 atakuwa iko zaidi kuliko ni wa 25. Nusu nzima karibia anapotea. Kwa hiyo niseme na washawishi na wakulima wenzangu wote kwa ujumla tuje kwenye mfumo wa kilimo shadidi, kwani ni kilimo chenye mafanikio kwa mkulima.